Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Uganda yashirikiana na sekta binafsi kufikisha chanjo dhidi ya COVID-19 kwa wananchi. Uchafuzi wa hewa wachochea nimonia, oksijeni yahitajika. Na mashinani leo, je, unaweza kula minyoo inayopatikana kwenye mimea ya michikichi tena bila kuipika? Tutayafahamu hayo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ili kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, serikali ya Uganda imeamua kushirikiana zaidi na wadau mbalimbali yakiwemo makampuni ya mawasiliano na yale ya vinywaji katika juhudi za kuimarisha chanjo. Je, kampeni hiyo inatekelezwaje na mtazamo wa wananchi wa Uganda kuhusu chanjo hiyo ukoje sasa? Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na mwandishi wetu wa Uganda, John Kibego.
Siwezi kutoka hapa hata itakuwa saa 2 ya usiku, hata itakuwa saa ngapi, siwezi kutoka hapa kama bado chanjua.
Nam, huyu ni mmoja wazee waliojitokeza kwa ajili ya kupata chanjo kwenye zoezi la kwanza kabisa la hadhara mjini Hoima hapa kwenye mgahawa wa The Place.
Jina langu ni Ochama Louis. Nilikuja hapa saa 3 ya asubuhi, lakini kufika hapa saa hii mimi bado chanjwa.
Kwa nini?
Yaani lani ilikuwa mingi, tunatafuta chanjo hii tukue wazima kwa miaka yetu, ndio tuendelee kuangalia au kusaidia watoto wetu.
Christopher Sebaluja tayari amechanjwa na nimemuuliza kwa nini amechukua uamuzi huo wakati baadhi ya watu bado wanajikokota.
Kilichonisukuma kupata chanjo hii ni kwamba serikali iliamua tuchanjwe. Niliona kwamba itakuwa muhimu sana kuwa na kadi ya chanjo. Bila kadi hiyo, siku za usoni inaweza kuwa vigumu kusafiri hata kwenye daladala kwenda Kampala au kumpeleka mtoto shuleni kabla ya kuchanjwa.
Zoezi hili linalowalenga watu 10,000 katika wilaya ya 21 kote nchini linatekelezwa na kampuni ya BNL Breweries Limited katika ushirikiano na Wizara ya Afya. Mkurugenzi wa mgahawa huu wa The Place, mwenyeji wa zoezi hili, ni Julius Kawiso.
You can see the number of people in line.
Kama unaona, watu kwenye foleni ni wengi sana. Hii ni kwa sababu kila mtu sasa anafahamu kwamba njia sahihi ya kupambana na COVID-19 ni chanjo. Bila chanjo huenda tusipone. Tumewahamasisha kwa redio na kwenye magari. Ndiyo maana wengi wao ni mameneja na fanya kazi kwenye mabaa na klabu za muziki.
Businesses like discotheques.
Julian Aweku ni kiongozi wa timu ya wauguzi wanatoa chanjo hapa.
Person comes in.
Mtu anaingia na kusajiliwa kwenye bango pale. Baada ya hapo anajaza fomu ya ridhaa ya kuchanjwa na wakati huo huo anapimwa iwapo anastahili kuchanjwa. Na kabla ya kuchanjwa anasajiliwa kwenye daftari letu la walioamua kuchanjwa.
Come for the vaccination.
Aweku anawatolea wito wananchi.
I want to urge everyone to take up the vaccine.
Wito wangu kwa umma ni kujitokeza ili wachanjwe, kwani chanjo hii ni salama. Natoa wito kwa kila mtu kuchanjwa ili turejee katika maisha ya kawaida.
Go back to normal.
Meneja wa uendelezaji katika kampuni ya Nile Breweries, Claire Simwe, anafurahia kubadilika kwa mtazamo wa jamii kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19 katika wilaya ambazo tayari wamefikia.
Wengi wa waliochanjwa ni wafanyakazi kwenye baa na wazee, hasa wilayani Nebbi ambako hawakuwa na dozi yoyote ya chanjo. Vijana pia wamekumbatia chanjo hii, kama unavyojua kwamba kila mtu anaangazia namna ya kufunguliwa kwa uchumi, maana kila mtu anathamini chanjo kuliko awali.
Kwa sasa watu 749,129 kote nchini tayari wamepata chanjo kamili. Wengine 2,570,525 wamepata dozi yao ya kwanza kulingana na waziri wa afya Dr. Jane Ruth Aceng. Watu milioni 12 wanatarajiwa kuwa wamechanjwa ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
Kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa wa nimonia duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa tiba nafuu UNITAID Limetoa wito kwa washirika wote kuongeza kwa kasi ufadhili katika uzalishaji wa oxygen na kujiunga na ubia wa kampeni ya Kila Pumzi Inahesabika ili kuhamasisha kupunguza vifo vitokanavyo na uchafuzi wa hewa. Lea Mushi ana taarifa zaidi.
Hebu fikiria, nusu ya vifo vyote vya watoto wenye umri chini ya mwaka mmoja katika nchi za Nigeria, India, Pakistan, Ethiopia na Niger vinasababishwa na ugonjwa mmoja wa nimonia. Nimonia ni ugonjwa wa kupumua unaoathiri mapafu ukisababishwa na maambukizi ya virusi, vimelea na fungus, ambapo hata kabla ya janga la COVID-19 ulikuwa ukisababisha vifo vingi ulimwenguni. Ndiyo maana shirika la Umoja wa Mataifa la kufanikisha upatikanaji wa tiba nafuu UNITAID limetoa wito kwa washirika wake katika ngazi zote kuongeza fedha ili kupunguza vifo vitokanavyo na nimonia, kama anavyoeleza Robert Matiru, mkurugenzi wa programu wa shirika hilo.
We need more political commitment.
Tunahitaji kujitolea zaidi kisiasa katika ngazi zote. Tunahitaji uwekezaji wa ziada hasa kwa bidhaa za kiafya zinazoweza kuleta mabadiliko.
To reduce deaths from pneumonia, particularly among children, we need more political commitment at all levels. We need additional investments, particularly for transformative health products to be able to measure the level of oxygen in children to detect severe disease, as well as access to oxygen to save lives.
Mfano, vifaa vya kupimia kiwango cha oksijeni kwa watoto ili kugundua magonjwa hatari na pia upatikanaji wa oksijeni yenyewe ambayo itaokoa maisha. Tunahitaji juhudi zilizoratibiwa zaidi kati ya washirika wote katika ngazi za kimataifa, kikanda na nchi.
Lastly, we need more coordinated efforts among all partners at the global, regional, and country level.
Na iwapo hawatafanya hivyo,
Unless efforts to address pneumonia are increased, it's likely that most low and middle-income countries will not meet the Sustainable Development Goal targets set for 2030, just 9 years from now.
Kuna uwezekano kuwa nchi nyingi za kipato cha chini na cha kati hazitafikia malengo ya maendeleo endelevu yaliyowekwa kufikia mwaka 2030, ambapo ni miaka 9 tu kutoka sasa.
To reduce deaths from pneumonia, particularly among just 9 years from now.
Tarehe 12 mwezi Novemba kila mwaka ni siku ya kutokomeza nimonia duniani, na UNITAID pamoja na kuhimiza kuongezwa kwa ufadhili, pia inahamasisha kujiunga katika kampeni ya Kila Pumzi Inahesabika ili kuhimiza serikali za nchi zenye idadi kubwa ya vifo kuchukua hatua ili kupunguza vifo vinavyohusiana na uchafuzi wa hewa.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutausikia ushauri wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuhusu umuhimu wa ulaji wa minyoo inayopatikana kwenye mimea ya michikichi. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo pamoja na kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Cheti cha kuzaliwa ni moja ya nyaraka muhimu kwa utambulisho wa mtu, lakini pia kigezo cha kusaidia kupata huduma za msingi kama afya, elimu na hata hifadhi ya jamii. Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, mambo ni tofauti sana kwa jamii ya wavuvi ya Sama Bajau inayoishi kwenye mwambao wa Ufilipino, Malaysia na Indonesia, ambao kwa miaka mingi wamekosa huduma kwa kutokuwa na vyeti vya kuzaliwa. Sasa shirika hilo limeanzisha kampeni kubadili historia hiyo, kama anavyosimulia Flora Nducha.
Katika kijiji cha Sanganyi, pwani ya Ufilipino, inaishi jamii ya Sama Bajau. Asilimia kubwa ya watu wa jamii hii ni maamuma, hawajui kusoma wala kuandika. Kisa hawakuweza kuingia shule kwa kukosa vyeti vya kuzaliwa. Mfumo wao wa maisha unawakosesha huduma nyingi za msingi kama vile kupata elimu, afya na msaada mwingine wa kijamii, sababu ya kutoelewa umuhimu wa kuwa na vyeti vya kuzaliwa. Sasa UNHCR kupitia wafanyakazi wa kujitolea wa jamii imelivalia njuga swala hili kwa kampeni kubwa ya kuhakikisha mtazamo wa jamii unabadilika. Almalini Akmad ni mmoja wa wafanyakazi hao na anapita nyumba kwa nyumba Kusajili wakazi ili waweze kupata vyeti.
Isa po akong volunteer UNHCR. Nagtutulong po ako, nag-house to house po ako para mag-form sa mga tao.
Kama mfanyakazi wa kujitolea, ninawasaidia kwa sababu wengi wao hawajui kusoma wala kuandika, na wengine hata wanaogopa kuzungumza na wafanyakazi wa ofisi ya usajili, hivyo ninawasaidia kama mkalimani.
Katulad sa birth po, nahirapan po talaga sila mag-register kasi marami pong hinihingi sa kanilang mga paano po yung gawin.
Mbali ya kuwasajili, pia wanaoelimisha umuhimu wa kuwa na vyeti vya kuzaliwa. Na baada ya kuelimika, Benalita, mmoja wa wakazi wa jamii hii, anasema
Yamu do sabi mastal ma-school.
cheti cha kuzaliwa ni muhimu kwa sababu kitatusaidia.
O kami ro sa pandan kami.
Walimu shuleni wanataka tuwape nakala ya cheti ili mtoto asome.
Kasi pinaseros kami niya mastal principal sigam.
Cheti kitamsaidia mwanangu Belmaisa kupata elimu. Benalita anasema ndoto yake ni kwa mwanaye kupata elimu ili asiwe mbumbumbu kama alivyo yeye, aweze kujua kusoma na kuandika. Na baada ya kupokea vyeti vyao kwa furaha kubwa, bintie Belmaisa anasema,
Gusto ko makatulong sa nanay para makatulong din ako sa ibang tao.
ninataka kumsaidia mama yangu na kusaidia watu wengine, na pia nataka kuwa mwalimu ili niwasaidie watoto wengine wa jamii yangu.
Para makatulong din ako sa ibang tao.
Kwa UNHCR, anasema Almalin, haya ni mafanikio makubwa, kwani sasa jamii hii iliyobaki nyuma kwa muda mrefu inaanza kuona nuru gizani, sio tu kwa kupata elimu, lakini pia vyeti hivyo vitawasaidia kupata ajira na kuwa na maisha bora, na kubwa zaidi, sasa imeelewa umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa.
Na sasa ni mashinani. Kama nilivyokudokeza, WFP nchini DRC imeeleza faida za ulaji wa minyoo inayopatikana katika michikichi na ikiwezekana kuila bila kuipika ukitaka.
Hii ni minyoo ya kwenye michikichi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. WFP nchini DRC inasema unaweza kula bila kuipika. Vile vile unaweza kukaanga na pilipili na tangawizi. Ni tamu mno na ina virutubisho tosha na utalinda sayari dunia. Jaribu iwapo upo karibu nayo.
Asante WFP kwa ushauri huo, na bila shaka ushauri tutaufanyia kazi. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN, tufuate, tuandikie nasi tutajibu. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.